Teleza, oh, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza. Usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna ya wewe.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mke wangu, mbona nimelala hapa chini?
Kuna mtu anafanana na wewe. Huyu hapo.
Kuna mtu anafanana na mimi?
Eh, huyu hapo.
Mbona simuoni?
Huyu hapo. Huyu hapo, huyu hapo. Anafanana na wewe.
Yuko wapi?
Huyu hapo mume wangu, huyu hapo.
Yuko wapi wewe unaniambia nini? Mke wangu, yuko wapi huyo mtu?
Ametoka. Hayupo. Hayupo, alikuwepo. Huyu hapo mume wangu, huyu hapo. Huyu hapo. Huyu anaenda. Huyo.
Yuko wapi?
Wewe muone.
Yuko wapi? Mbona mimi simuoni?
Huyu hapo. Ameenda.
Yuko wapi? Mbona mimi simuoni?
Ameenda.
Teleza, oh, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana.
Hela Lecho.
Hey.
Kule nilipokuambia jana kwamba asubuhi nitaenda.
Kimekukuta nini tena?
Yule bwana mwenyewe si nikamkuta alinidanganya kana mke, kumbe ana mke.
Eh, maskini.
Yaani ameniumiza, yani basi tu, najikaza tu.
Eh, nauma. Shogangu, nakuomba tu nikushauri kitu. Wewe vumilia tu.
Yaani mimi kwenye maisha yangu kitu ambacho sijawahi kuvumilia kwa mwanaume ninayempenda hata siku hii. Sijawahi kunikuta kwenye anga zangu.
Yameshanikuta mimi, niulize mimi.
Unavyoniambia nivumilie ndo kabisa kabisa, hata unipe ushauri wa maana hapo.
Ah, sasa shogangu, tufanyaje sasa?
So tufanyeje? Wewe ingia kwenye pointi hapo, mimi nataka tu tukamkunyuke hapa. Mimi na hasira naye hizo.
Hapo hapo ndio umekamilisha mambo.
Niambia nivumilie ndo kabisa nivunja moyo.
Wapi? Mbona nimelala juu ya kaburi? Mungu wangu. Hapa niko wapi? Na huku nimefika fikaje jamani? Jamani.
Teleza, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza. Usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna ya wewe. Teleza.
Naona mnapiga stori zenu, mko busy wenyewe.
Ah, sio tu za kawaida dadangu, si unajua tena sisi mashosti. Sio tu za maisha, za kimaisha ya baadaye.
Kama mbona kuna kitu?
Amna, mbona tuko tu sawa, tunapiga stori za maisha.
Ila nyie watoto eti stori za maisha.
Yaani dada, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho mdogo wangu?
Yaani wewe acha tu. Yaani jana tulipoenda kisimani, mimi, Lecho na Maya.
Ndio.
Yaani kichwa tulia kama vile ni sikuelewa hivi. Wakati tunatembea tukamwona Maya, tukamwona anashangaa mti.
Mti? Maka unaniacha njia panda.
Nikamwambiaje? Lecho tu tukamwangalie Maya ambaye anashangaa mti. Si tukaenda. Wakati tunaenda, yaani alikuwa anashangaa mti mpaka tukajiuliza kwenye mti kuna nini? Unajua kushangaa? Yaani anashangaa tu mti. Tukamfuata, tukamuita. Maya, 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 Maya. Hashtuki, hageuki. Yaani kazi yani macho yake yani yamekonga yani kwenye mti yani.
Ehe, baada ya hapo ikawaje sasa?
Tukaenda kumshtua tukamtoa na ndo alikuwa shangusha chini kashapasua.
Da. Mdogo wangu nimekuelewa vizuri sana. Hiyo story unayonipa si nyepesi unavyofikiria, wala si kirahisi hivyo. Hebu twende ndani kwanza, maana na mazungumzo na wewe. Twende tukaimalize kwanza.
Haya sawa. Lecho, karibu.
Twendeni ndani.
Asante.
Teleza.
Teleza, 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 teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza. Usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna ya wewe. Teleza. Teleza, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza. Usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna